The Playlist.
Yeah.
Inaitwa Baraka.
Yeah.
Yes, Izzo. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imeelezea mambo mengi sana kuhusiana na IZZO B na umefanya na mkongwe, na last time ulivyokuja hapa kwenye The Playlist nilikuuliza kwamba ulikuwa umeingia studio na Juma Kasim sana Nature though kutuambia hii project itaitwaje na itatoka lini, baadaye ndio ikaja ikatoka.
Yeah. Yeah.
Na kufanya na Nature uliniambia hiyo ilikuwa ni dream come true na ulitabiria hii ngoma makubwa sana, lakini nilipokuja kuisikiliza nikaona imeongea vitu vingi sana vya ukweli ambavyo Izzo alikuwa ni kama vile amekaa navyo muda mrefu sana na nini, yeah?
Yeah. Yeah.
Nataka nielewe kitu gani ambacho kilikuja mpaka ukasema mimi inabidi niongee kila kitu on this record na nimweke Juma Nature.
Kwa sababu kwanza ilikuwa ni release date yake ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12, siku ambayo nazaliwa, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini ilitoka kabla hiyo siku kwa sababu tayari ilikuwa nataka nisafiri niende Mbeya kwa ajili ya tamasha langu la Home Sweet Home.
Yeah.
So imekuwa record kubwa, unajua, kwa sababu pia siku hizi kwenye radio ama kwenye TV stations imekuwa ngumu sana kwa msanii kupata muda mrefu sana kujaribu kuongea yale mengi ambayo yuko nayo, kwa sababu ambazo ziko pia nje ya uwezo, let's say, wa mapresenter na nini, kwa sababu hivi vituo inabidi vicheze matangazo, au sio bana, mambo mengine yaendelee na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ngoja nichukue hizi dakika 4 nijaribu kuelezea machache ambayo watu wengi pia labda walikuwa wanapaswa kufahamu kuhusu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo ni record ambayo imeongelea maisha yangu na familia yangu kwa ujumla na yale yote ambayo nimepitia kama binadamu wengine.
Yeah.
Lakini issue kubwa ilikuwa ni kujaribu kuinspire wengine, kwa sababu stories zinatofautiana za maisha.
Definitely.
Yeah, unaweza mimi nimeeleza, lakini kuna wengi ambao nimeona nimewa-inspire kwa sababu kuna message nyingi nimekuwa nikipata kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine ambao unakuta mtu alikata tamaa, lakini yeye ame-experience vitu vikubwa sana kuliko hata mimi kwa hayo ambayo nimeelezea. Kwa hiyo yeah, ni wimbo ambao na uheshimu na nitaendelea kuuheshimu, na mipango ya video nimeanza kufanya pia, kwa sababu sikushoot na kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu kwa haraka haraka za show, lakini pia hata ratiba ya Nature nayo ilikuwa iko tight tight kidogo.
Oh yeah? Yeah.
So that's it. Na imekuwa furaha kwangu kwa sababu ya kufanya kazi na Juma Nature, na sababu unapoongelea muziki wa Bongo Flava hauwezi kuongelea muziki wa Bongo Flava Tanzania pasipo kumtaja Juma Nature, au sio?
Definitely.
Na yeye amenifanyia chorus kali sana, so ni wimbo ambao nitauheshimu, nitaendelea kuheshimu na utabaki kuwa wimbo wangu bora kabisa katika nyimbo zangu ambazo nishawahi kufanya.
Baraka.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitafuta kwa Juma Nature mpaka ukaona like ngoma kubwa kama hii ambayo inaelezea maisha yako, familia yako na kila kitu based on true story actually, ukaona Nature a fit on this record na ingie humu ndani? Kitu gani ambacho ulikuwa unakitafuta kwa Nature?
Kitu kikubwa unajua ni ile unique, au sio? Na nilimfuata before hajafanya kabisa, nikamuomba bwana brother, nataka kumsikia Nature yule a long time, au sio?
Wakulalamika vile.
Yeah, ambaye mimi kiukweli yani ni Nature ambaye namfeel sana, au sio?
Yeah, yeah.
Akaniambia haina shida, inawezekana. Kwa hiyo haikumchukua muda sana ya kuweka chorus.
Oh yeah.
Na kikubwa ambacho nilikuwa nataka ni ile test yake. Unajua kuna zile test ambazo zimemiss kwenye game, na ni test ambazo yani ni hazipitwi na muda, au sio?
Timeless, eh?
Yeah, timeless. Kwa hiyo nashukuru bana, na big up sana kwa my brother, big brother Juma Nature.
Yeah.
Yeah.
Dupi pia naye ameshinda sana on that one.
Yeah.
Ulivyorudi Mbeya, hii ngoma tayari ilikuwa imeshatoka ulivyoenda kwenye Home Sweet Home, na of course Times FM tulikupa support sana kwenye hiyo hapo. Ulikutana kule na familia na wazazi na nini.
Yeah. Yeah.
Reaction yao ilikuwaje baada ya wao kuisikia hii ngoma on the record?
Ni wimbo ambao pia hata mama yeye pia hapendi kuusikiliza sana. Anaupenda wimbo tu kwamba anasema ni mzuri, lakini unajua ni kitu ambacho kinamrudisha mtu nyuma kidogo kuwaza yale ambayo ame experience na nini. Kwa hiyo ni record ambayo yeye mwenyewe pia naona inamtia majonzi akisikiliza, na imebaki kumshukuru Mungu tu kwa hatua ambayo tumefikia, au sio?
Oh yeah.
Yeah.
Mshua?
I'm sure anapenda. Yeah, now, yeah, ushaelewa.
Wanaume wanajikaza, eh?
Lakini ni kwa sababu unajua hakuna cha uongo, au sio?
Based on true story kama nilivyosema.
Yeah, hakuna cha uongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yoyote mwenye hisia lazima ikikurudisha nyuma kidogo na kukumbuka yale ambayo umepitia na sehemu uliofika, inabidi kumshukuru Mungu. Yeah.
Naweza nikasema bana, sijui niseme haitakii kuwa ichukuliwe vibaya though. Unanielewa, eh? Haitakii ichukuliwe vibaya though, lakini kumekuwa na haya mambo kwa sababu ni jamii, na wewe inawezekana ni msanii lakini uko katika sehemu ya jamii.
Yeah.
Kumekuwaga na zile issue like mtu anaweza akatusua, mtu anaweza akafanikiwa.
Sio labda hata kwa kikubwa hivyo, at least hata hicho kidogo, lakini swala labda la kukumbuka familia, wazazi, kuwabadilishia maisha na nini na nini na nini. At some point inakuaga tunasikiaga hizo story like jamaa amesogea lakini amesahau nyumbani na nini. Unanipata? Wewe imekuwa ni mtu ambaye umeenda tofauti na hiyo fika ambavyo ilivyokuwa inafikiriwa, labda ukishasogea ukishatoboa ndo basta na wale wengine watajijua na mambo yao na nini na nini na nini. Kitu gani ambacho kimekuja kikakugusa mpaka ukasema no, I need to do this, inabidi kwanza niangalie familia yangu kwanza, alafu mimi hata nisubiri, kwa sababu kuna vitu ambavyo IZZO B nitakuja leo tutaviongea vingi, lakini we ni mtu ambaye mara nyingi umekuwa ni kama low key fulani hivi, sio mtu ambaye una mambo mengi sana. Hilo ni swali lingine la pili nitakuuliza. Life fulani hivi simple, lakini nyumbani kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo, like ukuwa wewe kwanza alafu imekuwa familia kwanza?
Kwa sababu mi naamini, unajua sehemu yoyote ama mtu yoyote kama familia haijafurahi kwa kile ambacho unafanya, hauwezi ukafanikiwa, au sio?
Yeah.
Mafanikio kwanza yanaanza kuanzia nyumbani. Familia inapokuwa na furaha na inakusupport kwa moyo mmoja, au sio?
Yeah.
Lazima ufanikiwe. Haijalishi ni muda gani itachukua, lakini tayari mafanikio sio kumiliki mali, magari ya kifahari, manyumba ya kifahari, hapana.
Yeah.
Unaweza kuwa unaishi tu kwa amani, au sio bana?
Mm-hmm.
Unapata kidogo chako unaridhika, lakini huishi kwa ma stress na nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Familia ikiwa tayari ina furaha. Kwa hiyo mi nime experience na tume experience kwa ujumla na familia yangu kwa yale magumu ambayo tumepitia, na hata mimi pia nakuwa natazama the way ambavyo sanaa yetu ama mziki wetu na namna ambavyo kila mtu ana push mziki wake, au sio?
Mm. Yeah. Yeah.
Unapopata nafasi unabahatika kupata shows, watu wanakukubali, unaalikwa kwenye ma radio interviews na nini, au sio bana?
Yeah.
Unapopata chance ya kufanya kitu chako watu wanakusupport na nini, hiyo tayari ni blessings.
Mm.
Na lazima uwe na akili sasa, kwa sababu wapo wanamuziki ambao washakuwa wakubwa na majina makubwa na washashika hela nyingi, lakini kwa hii moment ambayo tunaongea saizi hawako tena, au sio?
Mm. Haijirudii tena.
Inaweza ikajirudia, you never know, lakini yeah, inakuwaga sio kwa ukubwa ule tena.
Mm. Sio kwa ukubwa ule though. Mm.
Sasa mi pia nilifikiria kwa hii nafasi na hichi kidogo ambacho napata na kwa haya ambayo tunayapata saizi kwenye familia yangu, inabidi ujinyime na ufanye kitu chochote ambacho hata familia haitakuja kusahau, watu watabaki na furaha, hata kama haitatimia katika kiwango cha 100%, lakini tayari unakuwa kuna watu unajua kumstiri mtu, ushaelewa bana.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hii ilitoka tu, nafikiri ni kila mtu kwenye moyo wake ana namna ambavyo anaweza kusema mimi nianzie wapi au vipi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza kabisa kilikuwa kwenye familia, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Na kusema kwamba nijitahidi, hata unajua kuna kwenye maisha kuna mambo mengi, au sio, watu wanapitia, lakini na wazee wetu hao unakuja kuangalia mwisho wa siku anakuja kuumwa au kuwa na ma pressure na nini kwa hivi vitu vidogo vidogo tu, au sio?
Yeah. Mm.
Muda wote unarudi nyumbani likizo, mama unamkuta yuko na mawazo, bado yuko kwenye nyumba ya kupanga, au sio bana?
Mm.
Hakuna mtu ambaye anawishi hivyo, lakini unapopata chance sasa ndo nasema lazima uangalie sasa kwamba kipi muhimu inabidi nifanye, ukiachana na kulive katika, yani kuishi yale maisha ambayo unaona mimi bana ni hizo business bana, mimi inabidi kila siku nionekane Instagram, au sio bana, ina madude mapya nimetupia kule, au vipi bana, na ndinga fulani na nini, lakini nyumbani so sawa, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Au nyumbani watu hawana furaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikasema ni inatokana labda na mtu binafsi kukumbuka kwanza kwamba bana, jambo muhimu kabisa kufanya, natakiwa nifanye hili kwa hichi kidogo nilichopata, afu mengine atafuata tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo that's it.
Yeah. Na inawezekana ni jibu au kunaweza kuwa kuna majibu tena mengine ya ziada kwenye swali langu la pili ambalo nilikuwa nakuuliza. IZZO B ni kama sio, ni kama ni mtu simple sana.
Yeah.
Gari anayopush kawaida tu, na hata kwenye ngoma yako ile ngoma ambayo ulifanya na Abela unasema mi vits barida tu, maisha fulani simple.
Yeah. Yeah.
Katika ball player unasema ukinikuta Kariakoo ni kama mtu tofauti kabisa, na ni kuna kuwaga na kama vile labda wasanii fulani au watu fulani hivi hawawezi kwenda Kariakoo kwa sababu tu ya hiyo status na nini.
Yeah. Yeah.
We sometimes hauiweki sana mbele hiyo. Ishi maisha simple, lakini vitu vingine vinatangulia mbele. Hiyo ni moja kati ya sababu, au pia kuna zingine ambazo zinakufanya unakuwa that simple, unaishi maisha ya kawaida tu?
Yeah, ndio maana nasema hizi ni huka binafsi, au sio?
Mm. Mm.
Kila mtu anachagua maisha yale ambayo anaona yeye ni sawa kuishi, au sio bana?
Yeah.
So kila kitu kinakwenda kwa wakati, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Yeah, niko na push kagari kangu Vitz au nini, lakini
Mm-hmm.
Inapotokea wakati kwamba tunasogea hatua, tunasogea tu, lakini kipindi unaona kabisa kuna vitu vya muhimu vimefanyika.
Yeah. Yeah.
Lakini it doesn't make sense nikawa na gari kubwa kabisa ya kifahari, lakini bado familia yangu inaishi maisha ambayo ni aibu kesho nikikupeleka kukaangalia ukatoa tathmini ya vitu ambavyo nafanya au magari ambayo naendesha, afu kakuta bado familia iko katika hali fulani, ushaelewa.
Yeah.
Kwa mara nyingi nimekuwa ni mtu wa kuzingatia kwanza, kuhakikisha huku nako kunakuwa kuko sawa kabisa. Kwa hiyo hata katika hali nyingine ukinikuta unakuwa ushangai sana, ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendana, au sio?
Oh yeah.
Lakini ni tofauti na vile ukakuta nimepanga bonge ya mjengo, au sio bana, niko Bahari Beach huko ama Mbezi ama wapi, na naishi katika proper life kabisa, lakini kipindi imetokea tu safari ya ghafla kwenda nyumbani kwetu kabisa, unaanza kujiuliza hizo, kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mi bado sijavitazamia na naona itafika wakati nitapokuwa sasa nimebalance kabisa kwamba wazee wako kwenye proper life, hata mimi pia nakuwa kwenye proper life. That's it.
Oh yeah.
Yeah.
Mi naamini kwamba ukitaka kufanikiwa, actually kufanikisha jambo, at some point huwa linakupeleka mbio sana, linakufanya at some point unakuwa na stress fulani hivi na nini.
Yeah.
Ulivyotaka kuwafanikishia wazazi mjengo, nyumba, waishi maisha barida na nini, ilikunyima usingizi kiasi gani?
Yo, I can't tell man. Yani ilikuwa ni noma sana. Yani nilijibana sana mzee. Yani nilijibana sana. Ilifika kipindi pia hata kwenye nguo za show nikawa sinunui tena. Yani kwa sababu unafikiria kwamba t-shirt kali shilingi 20,000, 20,000 unapata mfuko wa simenti. Umeshaelewa. Kwa hiyo nikawa nimenunua plain t-shirt, nilikuwa nazo kama 4 hivi. T-shirt white 2 plain na black 2 plain.
Hizo tu.
Yeah, kwa sababu zile naweza nikavaa kokote. Huwezi jua kwamba hii ndio ulivaa jana.
Si ni plain.
Yeah, ushaelewa. Na hiyo yote ilikuwa nafanya shows. Nakumbuka nilikuwa na tour ilianzia Iringa, nikaenda Njombe, nikaenda Songea, nikaenda Mbeya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo yote ilikuwa kwa ajili ya kukimbizana na kufanikisha ili wazee waingie faster, au sio?
Yeah, yeah.
Kwa sababu hali tayari ilikuwa sio nzuri sana, unajua masimango na nini, ushaelewa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ukikumbuka unaweza ukasema unamshukuru Mungu kwa sababu yalikuwa ni malengo na unaona kabisa kwamba ya kweli umefanikisha.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni stress ambayo kila ukikumbuka, yani unajua kila nikikumbuka naona kabisa kama imetokeaje hivi, yani imewezaje kuwa hivi, yani kwamba hata katika hii hatua, lakini yote ilikuwa kwenye kujibana na kukaa ulali fresh, unaogopa lisije likatokea tatizo lolote, watu wakaamka sasa twendeni kwa kina nani, unajua zile.
You made it.
Yeah, kwa hiyo unakuwa unajitahidi hata at least ifike point, unajua haya majina yetu makubwa sana, lakini ni tofauti na yale maisha ambayo wengi wanaishi.
Yeah. Uhalisia.
Ah, ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima unakuwa unapambana, unaona yo me let me try, kwa sababu huwezi tena jina kesho likawa liko dogo, haiwezekani. Tayari usha fight, tayari watu everywhere, watu wanajua bana kuna mtu anaitwa fulani, kuna mtu anaitwa fulani.
Definitely.
Kwa hiyo that's it.
Oh yeah.
Yeah.
Uliniambia hapa shows ziliweza kuplay part na vitu vya namna hiyo, na wakati huo pia shows zilikuwa zinaendelea, though unajiminya t-shirt hizo hizo na nini, mtu hata hawezi kushtukia. Coke Studio ili play part vipi?
Yeah, ili play part kubwa. Yeah, ili play part kubwa. Ili play part kubwa sana, au sio? Big up sana kwa Coke Studio Africa, au sio bana?
Yeah.
Kwa sababu kuna mengi ambayo unajua baada ya kwenda kule si kwamba mtu unaenda free, au sio?
Yeah. Yeah.
Watu unapata mpunga wako fresh. Kwa hiyo unakuta unakamilisha vitu vingi kwa wakati mmoja kwa kile kiasi cha pesa ambacho ulifanikiwa kupata.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so hizo Red Band nao unaanza kubonyeza ngoma gani ya kwanza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Track yangu ya kwanza naanza kupiga Damian Marley, au sio?
Yeah.
Album inaitwa Stone Hill, au sio bana? Ngoma inaitwa Speak Life.
Yeah.
Speak Life, huu jamaa ameongelea maisha, au sio, mpaka kwenye mafanikio.
Yeah.
And kwenye maisha ili kufanikiwa lazima ustay creative, au sio? Lazima uwe mbunifu, lazima uwe focused, usiconcentrate kwenye ujinga, au vipi bana?
Yeah. Yeah. Definitely. Yeah.
Kujifunza kukaa na watu tofauti tofauti ili kupata exposure.
Yeah.
So napenda kwanza maadhi ama ni mdundo fulani wa slow, na mimi mara nyingi huwa napenda sana kuchill home na nini.
Yeah.
Kwa ndo mavitu yangu ambayo nikiwa na kaa na meditate, au sio, ninapowaza sasa na mimi lini Nitakuja kumdondoshea mazangu pale sofa la milioni kama 8 au 9 ili akikaa sebuleni ajione kama yuko bedroom hivi, ushaelewa?
Yeah.
Yeah, for real. So
Kizazi, eh?
to enjoy hiyo.
Kizazi sana.
Yeah.
Bana hizo mwaka jana ulienda Mbeya, ulirudi tena na huu ni utaratibu wako kurudi kila mwaka kwenye ile Home Sweet Home, moja kati ya show ambayo Times FM pia tulisupport. Response ilikuwaje kule? Show iliendaje and stuff like that?
Yeah, show ilienda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walikuja, au sio bana?
Yeah.
Watu walikuja kusupport, mizuka ilikuwa mingi sana. Tulikula keki pamoja pale na watu wangu ambao walifika kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa pia, au sio?
Yeah.
Kwao nilibahatika kuwalisha baadhi ya watu kwa sababu walikuwa watu wengi kidogo, au sio?
Yeah.
Lakini tukatoa keki tena ikaanza kuliwa kwa huko ikiendelea, watu wengine wamekula keki. Nashukuru. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, nashukuru sana Times FM kwa kunisupport. Ilikuwa kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunaizungumzia ile collab na YC ya msanii wa Nigeria.
Yeah.
Ile vipi ile?
Yeah, ile collab, unajua collab ni mipango. Kwa sababu yeye mwenyewe pia tuliwasiliana, tulikuwa tunaongea akatudirect moja kwa moja kwa uongozi wake, au sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna vitu wakatuambia ambavyo inabidi kufanya. End of the day, unafahamu ngoma hizi zinavotoka, unakuwa unaona kabisa hii nyimbo itakuwa nzuri kwa kipindi hiki, au sio?
Yeah.
Ama huu ndo wakati wake. Kwa hiyo ngoma ipo na watu wakae tayari, kwa sababu naamini kila kitu ni mipango. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa.
Oh yeah. Ina video tayari au bado?
Yeah. Video bado.
Video bado ya.
Yeah.
Januari 6 pia ulipost picha huko studio na Mheshimiwa Sugu. Of course naye ni legend huyu wa Mbeya, na ukasema kwamba nashukuru Mungu kufanya kazi na Jongo, ukamtag ambayo ndo jina ambalo nalitumia kwenye account ya Instagram, alafu ukaweka hashtag legendary, yeah?
Yeah.
Na picha nyingi sana uliziposti usiku huo, picha zaidi ya 3.
Yeah. Yeah.
Nadhani pale mlikuwa mpo studio kwa Dupi na nini.
Yeah.
Hii project so far inaendaje?
Yeah, ile ni studio ambayo iko Mbeya na yeah, ni Mbeya na owner ile studio anaitwa Gachi, ni producer yuko Mbeya.
Oh, ni Mbeya pale ya? Oh, gotcha. Ni Black Dot. Ni Black Dot Studio.
Yeah, yeah.
Nilishafika pale.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulienda kufanya vocal pale kwa sababu vocal za kwanza pia zilifanyika kwa Dupi, lakini beat ametengeneza Ngwesa, au sio?
Ngwesa, yeah. Yeah.
Yeah, so ni project ambayo ilikuwa ishafanyika, lakini nikajaribu kucommunicate na Big Brother, mheshimiwa akasema poa hizo, nikamtumia, akaenda akafanya vocals pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo ambao ulikuwa utoke pia kabla ya saa 6, lakini baada ya yeye kupata matatizo, unafahamu, na ni matatizo ambayo ilibidi kusubiri serikali inasemaje ama wanaamuaje, au sio mahakama.
Yeah.
So ikabidi kuangalia plan B ni nini wakati tunasubiria hilo, au sio?
Yeah.
Ndo ikaja sasa wazo la plan B kwamba tutoe saa 6.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye Coke Studio pia najua ulikutana na wasanii wengi sana kule, definitely connection and stuff like that, vitu vile happen na nini. Kuna wasanii wote ule tayari labda mlishaongea na mmeshatumiana hizo mafiles, ngoma zika happen?
Yeah, mipango bado inaendelea, unajua, kwa sababu mara nyingi unajua mi sionagi sababu ya kuharakisha ama kujaribu kusema vitu ambavyo bado havijatengemaa, au sio? Lakini kuhusu collab na nini ni vitu ambavyo tumeongea na unafahamu ni vitu vya kujipanga, kwa sababu unaweza ukakuta mtu ambaye unataka kufanya naye hawezi kuja kwa wakati huo nchini kwenu, inabidi uende, hizo ni gharama nyingine, au sio?
Yeah. Yeah.
Na kila kitu unajua lazima ukipeleke kwa mipango, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo vitu vimekaa kwenye mipango na nafikiri vitafanyika, so tuendelee kusubiri tu, lakini kuna mengi makubwa yatafanyika 2018 kwa neema za Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Na toka ile mwaka jana mwishoni ulivyokuja hapa kwenye the playlist, project ambazo zilikuwa zinaendelea ni za IZZO B mwenyewe, like the amazing situation ikoje?
Yeah, The Amazing, unajua Bella yuko state, au sio?
Oh yeah. Yeah.
Na ameondoka mwezi wa 12 mwanzoni mwanzoni, na plan zilikuwa arudi mwezi wa pili ama wa tatu, au sio?
Okay.
Na almost alivyokuja Bongo alikaa almost kama mwaka na nusu, na hiyo yote ilikuwa kujaribu kufight na yeye kwa sababu ni anapenda muziki na ana uwezo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kupushi muziki wake na kuendelea kujifunza vizuri Kiswahili, au sio? Na tunashukuru Mungu tangia tumeintroduce group tayari watu wanafahamu kwamba ukitaja The Amazing ni group lipo, au sio?
Yeah. Yeah.
Abela Music pia tayari ashaanza kupata wigo, au sio? Tunashukuru kwa radio, TV stations, bloggers, au sio? Kwa sababu watu wamemfahamu, na kuna baadhi ya mikoa ambayo hata mimi naenda kufanya shows pasipo yeye watu wanamuulizia na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kishatembea, yeah.
Oh, kishasogea yani.
Kwa hiyo Track tunazo, zipo nyingi, na kipindi tunaanzisha group ujue mimi tayari nilikuwa ni solo artist, kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni mipango tu ilifanyika kwamba saizi mi pia baada ya kupata project labda nilivyoenda kwa studio na nini, baada ya kurudi tayari mimi washikaji zangu ambao tunafanya Imitkasi tulidiscuss kidogo, kwa sababu nilisimama kwa muda kwa ajili ya kuipush group na kumintroduce yeye, na mimi nilikaa kimya kwenye kazi zangu.
Yeah. Alikukuta hapo. Yeah.
Kwa hiyo imebidi nirudi kwenye mstari wangu kidogo na kuwaaminisha watu wangu kwamba yo, nipo na tunaendelea kufanya makamuzi. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mipango na kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu ukiachana na yeye kuwa kwenye group, pia yeye ana kazi zake pia kama solo, naye anategemea kuzitoa.
Yeah. So kama solo artist.
So 2018 nafikiri itakuwa nzuri, mwezi wa 3 actually.
So anarudi lini? Mwezi wa 3, yeah.
Yeah,
Alafu vitu vinaendelea tena ku happen.
vitu vitaendelea. Yeah.
Kizazi sana. The Amazing umekuwa wewe karibu tu na Abela. Na inaonekana kama vile labda nyie ndio mmeshakuwa official member wa Amazing, ambapo labda kama vile hamna nafasi kwa member wengine, hata kama unafanya solo, kuna wasanii Abela naye anafanya solo, kuna wasanii tena wengine wanaweza kawa wanafanya solo, lakini wana ukubwa huo na wana uwezo huo, ya. Hamjawahi kukaa kudiscuss labda hiyo mtu aongezeke, au kuna watu walishaleta maombi mkono kama vile wasiingie kwenye The Amazing?
Yeah, kuna maombi, kuna maombi, ushauri unapata, lakini unafahamu kundi ni jipya na nguvu ambazo zilikuwa zinafanyika mwanzo kujaribu kulisimamisha kundi kwanza, au sio?
Yeah. Yeah.
Una sababu kwanza na mipango mingi, watu wengi, na bado kitu hakijasimama, sidhani kama ni sahihi. Kwa harakati ambazo zinafanyika mwanzo, kwanza nilikuwa kumintroduce yeye mwenyewe pia kwa watu na group.
Oh yeah, yeah.
Shaelewa. Kwa hiyo hivyo vitu vingine nafikiri vinaweza vikaja mbele huko, tuombe Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Now let's talk about saa sita.
Yeah.
Saa sita ile mara ya kwanza ilivyoonekana, kwanza ulianza kuitease kwenye Instagram.
Yeah.
Kama vile like unaishtukiza bana, mimi nataka kuachia mashine. Alafu watu wengi walivyokuja kuiona ile saa sita, akili yao ilienda kifuani saa sita. Matokeo yake ikaja ikaonekana ni saa. Niambie kuhusiana na idea ya saa sita.
Yeah, hata mwanzo nakumbuka wakati nimeanza kupost na teaser ya kwanza nilipost ilikuwa saa 8 mchana, nikaposti saa ambayo inaonyesha saa 6 na nikaandika saa 6.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna watu hasa watu wangu wa karibu kama Quick alinipigia simu kwa sababu nilipost post ya kwanza inasema saa 6 ambayo ilikuwa ni saa 8, then nikaja nikapost post ya pili kama saa 10 nikaandika saa 6, lakini naye pitch ile saa inaonyesha saa 6 pale. So muda wote wakati na post kumbe kuna watu wanafuatilia, watu wangu wa karibu naongelea, au sio?
Yeah. Yeah.
Quick akanipigia simu akaniambia, hoya vipi, una matatizo gani? Nikamwambia kivipi? Akaniambia, mbona saa hizi saa 10 afu una post unaandika saa 6, uko vitu nini? Nikamwambia bana, mi sielewi, au sio bana, yani mi sielewi, mbona mi naona muda sawa au? Kwa sababu yeye mwenyewe pia japo ni mtu wangu wa karibu, sikutaka kumwambia ni nini kinafuata.
Yeah, na hata production haijafanyika kwake this time.
Umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo ikawa inaleta maswali kwamba huyu ana matatizo gani. Na unafahamu siku hizi bwana, kwa sisi wasanii unaweza ukakaa kidogo tu kuna kitu ukafanya, basi watu wakaona kabisa, hey jamaa vipi bana, ana stress nini?
Stress. Stress.
Shaelewa. Kwa hiyo ikawa inawachanganya watu kidogo, au sio?
Yeah. Yeah.
End of the day ilikuwa ni maandalizi tu ya track, na niliona vile kwa sababu ni ngumu siku hizi, unajua unapokuwa na jina ambalo liko direct, mtu anakuwa anaona ana wimbo fulani unaongelea kitu fulani, kwa hiyo itakuwa tu mapenzi yale yale, unajua.
Yeah.
Kwa mtu unakuta anaweza asikupe sikio. Sasa saa 6 pia ilikuwa ni ngumu kwa mtu kujua kama ni wimbo wa mapenzi, au sio? So end of the day ni project yangu mpya ambayo imetoka almost saizi na kama siku 6 tangu imetoka, and imetoka audio pamoja na video, na ni wimbo ambao nimeongelea mapenzi.
Yeah.
Ni msichana ambaye nilikuwa namtaka kimapenzi, ananionyesha dalili zote za yeye pia kuwa na mimi, lakini hakunikubalia kama tunaweza tukawa wapenzi kabisa. Ila ni kwa kama nikimwomba labda nataka twende dinner, twende lunch, twende tukatembee tembee na nini, vyote anakubali. Ila ikifika wakati kila nikimkumbushia kwamba jibu langu lini, ananiambia bana tukutane saa 6, nitakwambia kesho saa 6. So hapo ndo nilipata idea ya track kuita saa 6.
Yeah. Alikuwa anakuambia saa 6 ya mchana, saa 6 ya usiku.
Yeah. Sasa hapo ndo pazuri, ushaelewa. Kwa kila mtu inabidi apange yake.
Au sio? Kwa sababu mimi nilimtokea kimpango wangu, mimi siwezi nikasema aliniambia saa 6 gani. Lakini kwa kuweka sawa, kwa sababu mimi nilimtokea aliniambia saa 6 ya mchana, kwa sababu ni muda ambaye anaenda kumpick mdogo wake shule.
Oh yeah.
Sababu ni mtoto fulani wa kishua kishua hivi.
Wa moto.
Ushaelewa? Kwa hiyo huo ndo chance anayopata.
Oh yeah.
Na yeye anapata hiyo chance kwa sababu yuko nyumbani kwa likizo.
Oh yeah.
Au sio?
Yeah.
Ametoka zake chuo na nini, kwa hiyo yuko likizo. Kwa hiyo kila nikimgusia ananiambia saa 6, sababu ndo muda anaenda kuwachukua wale watoto, unajua wanaosoma zile shule za Vingereza Ngereza na nini.
Yeah.
Ndo muda wanaochomoka shule ile.
I love the concept though.
Yeah, shukran sana.
Ni true story.
Hapana, ni ubunifu tu.
Oh yeah.
Yeah, ni ubunifu tu mwanangu.
Kweli.
Yeah, ni ubunifu ambao unajua katika hii miaka ambayo tumefika saizi, hasa wakati wetu, au sio, na vijana wadogo zetu ambao wanakuwa na nini, imekuwa ni muda ambao pia unaweza ukamtokea mtoto, au sio, saa 2 asubuhi, au sio, saa 6 au saa 7 mchana akakujibu fresh, au sio? Ni tofauti na mapenzi yetu sisi kipindi kile, lazima upigishwe jalamba kidogo, au vipi? Unaweza ukafukuzia mtoto hata miezi 6 au mwaka, umeshaelewa? Na hiyo yote nilikuwa naamini kwamba watoto na wenyewe walikuwa wanapima kwamba huyu kweli amenipenda au vipi. Sasa ni tofauti na mapenzi mengi ya siku hizi, ni kwamba unaweza ukaingia DM saa 2, saa 3:30 ukachezea jibu lako safi kabisa.
Yeah.
Yeah, kwamba bana mimi mwenyewe nakuelewa na nini. Saa 1 usiku kaenda kuua mchongo.
Usha slide DMs au sio? Kwa itakuwa, kwa hiyo hii saa 6 itaendelea, yes, zitakuja nyingi hizi. To be continued.
Kwa sababu hii kidogo unajua tumejaribu kukumbuka mbali kidogo.
Yeah. Na kurelate na hali ya sasa ilivyo.
Au sio bana? Na yeah, that's the point.
Oh yeah.
Yeah.
I love the concept though, kama nilivyokuambia na nini.
Shukran sana.
Yeah. Hamna mtoto yote ambaye umemslaidia DM akakujibu hivyo?
Yeah. Kwamba tukutane saa 6? Hapana, hapana.
Huyu ulikutana naye wapi huyu?
Yupi huyo?
Kwa sababu nikicheki video huyu mtoto ni kama vile umekutana naye barabarani, sio?
Huyu aliniconnect stylist anaitwa Rio. Yeah, na kwa sababu nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye video ambaye hajangaza sana kwenye video. So Rio akaniconnect, anaitwa Mary. Basi nikamwambia, nikamuelezea namna ya wimbo wangu ulivyo. End of the day mambo yakawa yako kama yalivyo.
Yeah. Saa ngapi alikupa jibu? Saa 6.
Huyu jibu alonipa kwamba atakubali kufanya video, nakumbuka ilikuwa saa 6, lakini ilikuwa saa 6 ya usiku.
Oh yeah.
Yeah.
Na ulituma saa ngapi request?
Ya kufanya hii mitikasi. Mimi nilituma hii kama saa 5:58.
Ndani ya dakika 2.
Akaniambia tutapiga kideo.
Ndio ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, tofauti na zamani.
Umeshaelewa?
Oh yeah. Saa 6.
Sawa.
Nikicheki video vizuri, yule mtoto ni like kuna scene ambayo mko barabarani, then kuna scene nyingine imekutana kama ni kama restaurant fulani pale na nini.
Yeah.
Na ile sehemu kama nimeshaijua ni ipi, though siwezi kuitaja hewani ya.
Yeah.
Kwa sababu alafu yule mtoto kama akakuakia hivi. Ile pale ilikuwa ina maana gani? Huku mwanzoni ilikuwa kama vile nakusotesha, alafu pale alivyoona kama naye akawaka hivi, ilikuwa ina maana gani?
Yeah, kwa sababu nimekwambia ni wimbo ambao nimekutana na msichana, nimemweleza kwamba nimempenda na nahitaji kuwa na yeye. Alafu si kwamba amekataa ninapomwomba twende dinner ama lunch ama ni, yeah, lakini jibu langu kwamba amekubali kuwa kimapenzi na mimi, ananiambia.
Vyote yuko poa yani.
Kwa hiyo hata tunapokuwa kwenye moment za dinner na nini, mimi mwenyewe pia naona chuma nishang'oa hichi. The way ambavyo anaongea, anacheka, yeah, ushaelewa, lakini haikuwa hivyo.
Ana respond Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so IZZO B right about now, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza kwenye the playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Track ya 4 sio?
Yeah.
Baada ya Speak napiga Spirit ya Kwesta, amefanya na Wale South Africa.
Yeah. Yeah.
Napenda beat and the way huyo mchizi anamfuatilia anavyopush sanaa yake, au sio, na anapoamini kwenye mziki wake.
Yeah.
Hata tukisikiliza hapo kwa watu ambao wanasikia mara ya kwanza, unaweza kuona hivi unaingiaje studio unalipa afu unaamua kuimba kwenye tone kama hii, unajua. Lakini mtu ana vision, anakuwa anaona kabisa kwamba tunaweza tukafika sehemu, au sio, kwa hichi ambacho nafanya, na mtu akaamini akawekeza nguvu na nini, na hiyo tone unaweza kukushangaza.
Yeah.
Amebahatika pia kapiga collab na msanii mkubwa wa Marekani Wale, au sio, ambaye yuko kwenye kundi kubwa tu la rap MMG, sio?
Yeah. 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 Yeah.
So the concept ni spirit, au sio bana? So spirit kama ilivyo, sijui tunaisemaje kwa Kiswahili spirit.
Ina maana nyingi, lakini spirit ni kama imani fulani hivi, sio?
Yeah, kama hiyo.
Yes, ambayo inaishi ndani yako, ambayo unakuwa nayo, yeah.
Yeah, ushaelewa. Yeah, kwa hiyo napenda tone, napenda the beat and then hata flow za mchizi.
Yes. Yeah.
The playlist.